Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana vipi?
Salama kabisa.
Habari za siku ndugu yangu?
Namshukuru Mungu kabisa.
Khairi.
Heri kabisa.
Mbona hatuonani ndugu yangu?
Maisha.
Karibu bana, karibu wallahi.
Naam, asante. Naam, ya Sheikh, mbona uko hapa?
Nakwambia ni hatari kubwa sana. Hapa umeniona nimesimama hapa, niko nakagua kagua naangalia jinsi uwanja ulivyokaa, umekaa vizuri kabisa. Huyu uwanja ni sisi Waislamu ndio tunategemea kuuchukua, na pesa ambayo wametuomba katika huu uwanja ni milioni 171. Kwa hiyo pesa yote ambayo inakosekana ya kumalizia ni pesa kama milioni 58, ndio pesa taslimu ambayo inabaki. Kwa hiyo hapa ndo nilikuwa napiga darubini, niko nawaza hii pesa tutaitoa wapi? Kwa kweli naona kwamba ni hatari kubwa sana. Ili tuweze kuendeleza hichi kiwango, tuweze kuchukua huyu uwanja, kwa sababu ndio uwanja wa Laidi ambao tunasalia hapa Kanyosha.
Ndugu yangu usikatike moyo kabisa.
Naam.
Maana Mungu ndiye anayegawa, yeye ndiye anayetoa, yeye ndio mweza wa yote katika hii dunia.
Naam. Naam.
Yenye kheri, yenye shari, yeye ndio anayepanga.
Kweli kabisa. Inshallah. Asante sana, asante sana, nashukuru kwa ushauri wako.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Ya habibi, vipi bwana Mufti baba?
Salama, alhamdulillah.
Habari za siku?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Khairi. Mbona unatabasamu sana?
Khair, alhamdulillah. Nimekuona afu nikashtuka katika maeneo, vipi kuna nini?
Kwani huku unatokea wapi huko?
Natoka kwenye mashamba yangu.
Una mashamba huko?
Niko na mashamba. Sasa niko nateremka nikakuona. Sasa nikawa nimeshtuka na kuona saizi.
Naam.
Kwani kuna lipi jambo hapa jamani?
Mimi nakwambia ndugu yangu, hapa tuko tunapiga darubini kuangalia uwanja jinsi ulivyo. Hii ni sehemu ambapo Waislamu wanapenda kusalia Eid hapa.
Naam.
Kila mwaka wanasalia hapa.
Naam.
Lakini baada ya kuwa tayari si Waislamu tumeona kwamba afadhali hapa tupachukue.
Sawa sawa.
Kwa hiyo fikra nzuri.
Fikra nzuri. Naam. Naam.
Kwa hiyo mwenye napo anapaombea milioni 171.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa kumebaki kama milioni 58. Ndio tuko tunapiga darubini namna hii pesa tutaipata vipi?
Lisikupi tabu.
Naam.
Kesho kutwa silaidi.
Naam.
Tutalazimika kuhamasisha Waislamu wote ambao watakaokuja kusali katika swala Eid, wenye 100, mwenye elfu ngapi, mwenye ngapi, tutazikusanya inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitaenea.
Kweli, kweli. Naam.
Vile vile pia kuambia na Waislamu wote sehemu wako, sawa, mwenye cha kwake aweze kukiagiza hiyo siku, inshallah tunaweza kumaliza hilo.
Naam.
Nikiwaza inaruhusiwa mtu kutoa, basi mimi
Ndio leo unaweza ukatoa kabisa, hakuna shida.
changu hichi hapa 40,000 hizi kwanza, mimi 30 hizi mimi ninatoa kwanza kwa sababu ya kunani hili.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khairi.
Na Mungu akipenda tena siku ya Laidi nitakuja tena na zingine.
Allah akulipe kila la khairi.
Tusichoki kuwafahamisha watu, kila mtu amwambie ndugu yake, ili tuhakikishe hii siku ya Laidi tumelipa hilo deni.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Na inshallah.
Asante sana, asante sana, nashukuru mwalimu.
Na hivi nasogea na kwenda mjini.
Asante sana.
Na
Na huko unakokwenda yote utakutana naye barabarani, mfahamishe hii hali Muislamu.
inshallah. Wewe hujaenda sasa?
Mwambie kabisa hata atakuwa na kiwango chake.
Haujavuka sasa hivi?
Sijui.
Ili niwasogeze mbele.
Inaweza bora zaidi.
Itakuwa ni bora zaidi.
Basi inshallah tunaweza ni jambo la kukazia sana.
Inshallah. Asante. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu ambaye unaangalia klipu hii, tunakuomba kwa ajili ya Mungu na wewe changia ili Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia na wewe katika mambo yako. Uwanja huu ni Waislamu wanaonunua. Muislamu ni mimi, Muislamu ni wewe. Huyu ambaye anayepambania hapa kwa sababu tufanikishe jambo hili, na wewe saidia kuweka nguvu zako na kumwambia hata na mwenzako, kumwambia hata ndugu zako wenye uko na ndugu sehemu tofauti, mashariki na magharibi, kuambia kuweza kufanikisha jambo hili. Na inshallah tukiweka nia yaumul Eid, tukatoa sisi wote, tukakusanya viwanja tofauti, tukajitahidi kutuma, inshallah na imani kuwa huyu uwanja tutaugomboa, utakuwa kwenye milki ya Waislamu moja kwa moja. Kwenye milioni 58 zimebakia ni pesa ndogo sana ambazo tukihamasishana tunaweza kuzilipa, tunaweza kumaliza na ushindi ukawa kwetu. Umoja kila siku ndo unahitajika katika Uislamu, sio malumbano, sio nini. Tutazame wenzetu wanapiga hatua kubwa sana, Bila kuzungumza, bila kudhalilishana, bila kufanya nini. Wanatazama ni maendeleo ya dini yao, na sisi tutazame maendeleo ya dini yetu. Tumepata fursa ya uwanja, sio wa kuwazima, ni uwanja ambao utakaokuwa ni miliki ya Waislamu, itakuwa ni fieri. Tunakuombeni usikivu mwema. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.